Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulielezea zile sababu ambazo kwamba mtu lao hakuswali ndani ya wakati hatopata madhambi, lakini ikiwa bado ataiswali ile swala, hakuna sababu ya kutoswali kabisa, hakuna sababu. Ni moja, iwe wewe huna akili, huna akili basi, lakini nyingine zote haziitwi ni sababu. Sasa katika zile sababu nne tulioelezea, ambayo ni usingizi, kusahau, kujumuisha swala, ni kufanya combination. Sababu ya mwisho tulisema ni kukatazwa. Kiarabu anaita al-ikrah, kulazimishwa. Ulazimishwe usiswali. Kuna sharuti wanavyuoni wanazitaja, mtu akifanya jambo akasingizia alilazimishwa, itakubalika zikiwa hizi sharuti zimepatikana, nao ni sharti nne. Maanake hii ikrah huingia katika mambo mengi. Mimi nilikuwa sitaki kuvuta bangi, ninalazimishwa. Mimi nilikuwa sitaki ule demu anilazimisha. Mimi nilikuwa sitaki kumwacha, mmelazimishwa. Mimi sitaki kumuoa, mmelazimishwa. Huku kulazimishwa, lazimishwa, lazimishwa. Je, sharia imeipa sehemu gani? Ni wakati gani wewe utasema nililazimishwa, ili kisharia ukubaliwe ni kweli wewe umelazimishwa? Zikipatikana hizi sharuti nne. Kwanza, qudratul mukrihi ala tahqiqi ma haddada bihi, yule aliyokulazimisha awe aweza. Si mtu akikulazimisha jambo akwambia fanya, usipofanya nitakufanya, acha, usipoacha nitakuacha, kunwa, usipokunwa nitakunwisha. Sasa ile munahitaji kule kutishia kwa jambo kwamba ni lazima ulifanye au ni lazima uliache, awe ni kweli aweza. Kwa mfano, aje mtoto mdogo au si mtoto mdogo, wewe na afya yako, aje mtu mzima kusimama mwenyewe utetema mpaka ashikiliwe, akwambie we mtoto kula au nitakutia mangumi. Hata ngumi aweza kutia ngumi, hata mto kuupiga huo hawezi. Licha kukupiga wewe uko hai, hata kukupiga wewe ukiwa umekufa. Sema ule mzee anitishia. Hatutokubalia. Yaani tukikuangalia wewe vile ulivyo na huu mzee alivyo, hata ukampa challenge akae kwenye kiti bila kushikilia kile kiti hawezi, hata kutishiaje nyau. Sasa watu wengi husingizia kutishiwa, husingizia kulazimishwa, lakini kisharia ukiitizama hakujapatikana zile sharuti. Ni lazima yule awezaye alokutishia kwa jambo iwe kwanza ni kweli aweza. Akisema nitakupiga panga ni kweli, nitakutia kichwa ni kweli. Kuna watu ni mikware tu, yaani kuna watu wana ndaro, oe nitakufanyizia wewe unijui mimi, lakini ukimchukulia serious utamwona okay, tutaonana, mimi sikuzoea kupigana mbele za watu, oyo yajikata slesi kidogo. Yaani kuna watu wana mikwara, ukimwona utasema kweli huyo aweza vita. Wewe waniweza mimi? Apiga naye hasemi waniweza, wala haulizi swala, akija atakuingia tu. Lakini mpaka akikuuliza kisha wengine anza wewe, anza basi, anza wewe, antukane tena basi uone. Huyo si mpiganaji. Sasa ni mwanzo li lazima. Je, huyo alosema aweza? Wazungu wanamsema, wanasema if you want to shoot, shoot, don't talk. Kama nataka kushuti shuti tu, usiseme nitakupiga wewe, nitakuua, nitakudunga rasasi. Wewe si muuaji. Muuaji akija twa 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 ashamaliza.
Kama kuna watu kwao kufanyiza si jambo lolote, biatfa shay, jambo halina thamani, aweza kutoa roho. Subhanallah. Na kuna watu licha kukuchinja wewe, mpe kuku, utamwona yeye ameanguka yeye mwanzo, akiona damu ya kuku tu yeye huyo ameanguka. Sasa sharti ya kwanza awe aweza. Sharti ya pili, ajzul mukrahi an daf'i ma ukriha bihi, ni wewe ulotishiwa ushindwe kukimbia kile kitisho. Mathalan nakwambia nitakupiga panga, yeye alosimama na panga kwenda mpaka ikokote, mkimbie. Swala ukimkimbia aweza kukufukuza? Masala ni bunduki, hutoikimbia rasasi, lakini ni panga, ni fimbo, kimbia, atakupata kwa mbio. Na Waswahili hukwambia asemao sikimbii hajafukuzwa. Wewe ukishindanishwa na mbwa mbio atakushinda, lakini akikufukuza hakupati. Ulizitoa wapi zile mbio? Binadamu ana spare ya mbio hutoka wakati wa hatari. Hebu wale washindanao wafungulieni mbwa, yule ashindao kila siku atashindwa, kwa sababu pale hukimbii wewe, wakimbia kukimbia kifo. Umefunguliwa simba huku yuaja baba, mwite ule hodari kukimbia ulimwenguni, utamshinda. Sasa iwe huwezi kujiokoa na yule alokutishia kwa njia yoyote, lakini we simama, sisimami, twaja kukushika. Ukiitosa baharini, urongo hawakutosei. Licha kuwa polisi hata Kenya Navy hawakuwezi, haswa sisi kama sisi hawatuwezi kwa kuogelea. Sasa mimi nimesimama mahala karibu ya bahari kwenye ukingo, anitishie, we kuja hapa, nije ndo wewe nitajirusha majini, we toka. Mimi sitoki. Kama we mume kweli kweli, itose uone kama huendi na mai, takufanya nanga, mimi niwe boya. Sasa umeshindwa mbinu, hakuna njia ya kuweza kukimbia, salimisha amri, fanya lile jambo. Lakini utamsikia mtu mfano sasa, saa ingine mume huambiwa na mke wake, niache, usiponiacha nitakunwa sumu. Usiponiacha atakunwa, sio yeye, sio atakunisha wewe, atakunwa. Mwambie nenda kazi mixi hiyo ya nini ya kunguni, zengea na ya panya na ya mende, mixi unwe. Kwani nilokuleta duniani mimi kunwa, utaenda kupambana nalo kuumba? Ukitoa talaka imetoka baba. Useme alikuwa sema atakunwa sumu, mwate anwe. Wewe usimnwishe, lakini si atakunwa mwenyewe. Hilo si tishio. Tishio ni midhara kufanyiwa wewe. Tuelewe Kiswahili. Maana wengi ukwambia ustadh alikuwa nitishia wengine ukwambia aliniambia nikilala nitakutia kisu. Si wewe umelala sasa? Yule mwanamke aweza kama Mungu kuwa mmoja. Sasa kama aweza kama Mungu kuwa mmoja, kwa nini umwache umregele? Alokuambia mara nyingine hataweza nini? Ukimwacha mpe hiyo hiyo moja, mwambie fimbo ya mzuka, hakuna ya pili, ni hiyo hiyo moja. Kutishiwa, kulazimishwa ni kwa jambo ambalo kwamba madhara yatakurudia wewe na huna njia ya kuepuka. Sasa kuna mambo mengine, mama au baba amenambia usipomuacha huna radhi zangu hapa na kesho akhera. We mama kwanza unazo wewe mpaka unipe? Kama we mama una radhi, ungelazimisha mimi kumwata mtoto wa watu? Wajua wazazi wengine hutukua advantage hii. Huna radhi zangu, si mpaka uwe nazo wewe ndio nipe mimi. Radhi ni kwa lile jambo ambalo kwamba Mungu yuaridhia uliseme wewe mzazi. Ni mwanamke malaya, umejitolea wazi, aileta aibu katika familia, sawa. Ni mwanamume malaya, huleta aibu katika familia, sawa. Lakini basi tu mimi sikumpenda. Yaani sikukuolea wewe, usimpende, hutolala naye wewe, ni hatia mwenyewe. Usipomwata mimi si radhi. Pole mama, usiwe radhi, samahani.
Si radhi hapa na kesho akhera. Wewe zipate za hapa mwanzo, wewe upigania za akhera. Wewe ungepata za hapa ungekuwa watisha watu walioana. Mwenye radhi za hapa ni yule ambaye kwamba humuhimiza mtoto wake aishi vizuri na mtoto wa watu, au sio? Lakini wewe mtoto wa watu hajamfanya chochote mumewe, mtoto wa watu hajamfanya lolote mkewe, mimi tu sikumpenda nini? Kuna wazazi wengine mahasidi, ikiwa wamepata upande mmoja, ima yeye wa baba ampate mke wa mtoto, upande wa mume apate mke wa mtoto wake, hampi chochote, hampendi. Ule ampae ndo atampenda. Ah, yule mashallah akaa na sisi vizuri, kumbe hakae na yeye vizuri, humfanya nini? Humtumia M-Pesa. Maanake hakuna kutuma, hakuna message nzuri kama M-Pesa. Mtu akutumie hii ni message huleta waswaa rohoni. Hakuna message ukiifungua ukaona raha kama message ikiingia mwanzo imeanza M imemaliziwa pesa. Oho, hii message tamu. Sasa hii ndo message nzuri. Ati sabaha alkhairi, sijui Mungu akupe siku njema. Haya maneno tu. Lakini ukimtumia M-Pesa hushinda sabaha alkhairi. Sasa hapati ile message nzuri. Na ule mwingine miskini huyu kila asubuhi umtumia, mama mkwe, nataraji umeamka salama inshallah, una afia na uzima, na kuombea siku njema, na kuombea mafanikio, na kuombea afia, na kuombea Mungu radhi za Mungu, na kuombea Mungu akupe uzima katika taa. Maneno matupu haya. Ule mwingine hakutuma chochote, ametuma M-Pesa. Oho, huyu hodari kutuma message. Huyu hauna message zake siku zote, hata kwenye Qur'ani ziko dua. Subhanallah. Wana watu, kuna watu hakuna thamani kwa wao utu, thamani wao ni kitu, haitakiwi. Sasa tahadhari, mkeo asikwambie usiponiacha nitajitosa, mwambie itose. Hakuna maiti aliyopekwa kikoani akaambia huyo hatakiwi. Ukipekwa utapokewa tu pale, watakuchagulia wewe, wataka upande hunu, upande hunu, wataka kule kwa wenye suti kule, utapelekwa. Hakuna makaburi yameandikwa sisi hatukubali mwenye kujiua, welete tu. Ukitoa talaka, talaka imefanya nini? Jambo la tatu, dhannu almukrahi annahu in imtanaa fa'ala almukrihu ma khawafahu. Na uopea huyo aweza kufanya kweli, lakini la kukudhuru wewe. Huyu ameniambia mimi siswali, nikiswali atanikatakata kwa mapanga, sina hakika, lakini possibility iko, aweza huyu unaenda na wazimu huyu. Si swali, usingoje ukala mapanga bure. Iakhirishe, iweke postpone, utaswali baadaye. Ya nne, alla takuna hunaka karina. Hii ni nukta muhimu sana. Saa ingine mtu hukwambia fanya hili au hili. Mathalan wewe umefunga, akatokea mtu akakushikia bunduki akakwambia kula au kunwa.